Unajikuta Usain Bolt mwanangu, usio unakimbia, usio unabaruza. Na ukija huku kwetu nitakuua, afu umeniuzi leo umenikimbiza wewe. Yaani ukija mimi nakuua huko.
Sema mwenyewe baridi poa tu, usumbui wala nini. Wewe usijikuta mjanja siku umechukua viatu vangu. Sasa binadamu tutakutana tu.
Na nikikuta tena katakata masikio na vaa kidani.
Wewe usumbui babu, wewe unisumbui hata kidogo.
Na mimi ndo ninavyopenda sasa, mimi ndo ninavyopenda. Njoo sasa, njoo sasa. Nitakukatakata. Nitakukatakata.
Usumbui, sasa binadamu tutakutana tu.
Wewe bana, hebu twende.
Ndio maana bigi kama mgongo wenyewe kabaya kembamba.
Watu wenyewe hawagusi visu, wasija katutoa utumbo bure.
Ah, tuende.
Ovyo kwenda huko.
Toka hapa ushaniuzi kwanza.
Karibu. Karibu ndio.
Kwa ndani umenileta kuja kufanyaje labda? Oh. Umenileta labda nije nichukue kitu ambacho kitaweza kufidia kodi yangu.
Dadangu, nimekuita ili nikupe pesa yako. Au ulitaka nikupatie hapo nje kila mtu ajue?
Wow, nataka unipe pesa yangu. Maskini jeuri. Unaona wewe unanijibu unavyotaka kwa sababu una pesa. Haya, nipe pesa yangu mimi niondoke. Dada, fanya haraka. Hizo pesa umeweka chini ya uvungu, umeweka wapi labda? Eh? Umeweka kwenye socks?
Nilikuwa naitafuta nilipokuwa nimeiweka.
Nawajengea nyie tu maskini. Umeweka chini ya socks.
Hii hapa pesa yako.
Sema inanuka. Ah, jamani, sikia rasa. Hapo mbona 11,000 sioni? Hmm? Dada, sitaki masiara. Sijui unanielewa? Leo nimekuja kabisa mpole, sitaki kubishana kelele na wewe.
Naomba nikupatie kesho asubuhi hiyo iliyobaki.
Naomba iwe kesho. Sijui umenielewa? Yaani kama uwezi. Alafu mbona una vitu nyumbani vya kuuza huko? Unaweza hata ukauza 10,000 utakosaje wewe? Kama umeweza kupata hizi pesa zote 10,000 unakosaje? Eh?
Dada, nimeshakwambia nitakupatia kesho asubuhi. Naomba unisaidie kwa hilo. Kesho asubuhi nitakupatia pesa yako.
Sasa ndio unanifokea? Hii ni nyumba yangu. Pesa zangu bado unaongea kwa jeuri kiasi hicho. Wewe hizi zisikupe jeuri. Kama unaona unataka jeuri kajenge. Sawa?
Adimel.
Madam.
Naona unasinzia.
Unajua madam tena majukumu yetu tena.
Mhm. Pole.
Asante. Karibu.
Asante.
Karibu bwana.
Ah, ni mbona nipige leo story na wewe kidogo mwana.
Karibu madam.
Asante. Na hapo tena hamna pa kukaa.
Ah, mimi si unajua mimi nimeamua kufanya kazi za ulinzi kwa naweza hata nikasimama.
Mm. Hebu naomba nikuulize swali kama hutojali.
Hakuna shida madam, wewe uliza tu.
Hivi unaweza vipi kumaintain kazi na familia kwa wakati mmoja?
Si unajua madam, hizi kazi zetu ambazo tunazozifanya na Zingatia kazi zangu mimi ni za usiku. Waga najitahidi hivyo hivyo na uwezo kwamba nikafanya kazi na nika maintain familia.
Okay, ni vizuri. Ila kwa upande wangu naona kuna changamoto fulani hivi. Labda ushawahi kumuuliza mke wako kwamba anajisikiaje vile ambavyo unamwacha usiku nyumbani. Kama hivi hapa saizi yuko kazini, yupo mwenyewe kalala nyumbani. Ushawahi kumuuliza labda anajisikia vipi unavyomwacha peke yake?
Ni vile anajua kazi yangu anayoifanya na anajua kabisa nyakati za usiku waga nafanya kazi. Na kuna muda mwingine kama hivyo unavonaga usiku sijaji, kwa sababu kutokana tu boss sometimes anahitaji apumzike nije asubuhi. Kwa hiyo ndio maana nakuja kidogo napata shift. Wakati mwingine ambapo nikipata shift ya usiku kama hivi, basi ile tu mke wangu namuaga tu vizuri zina.
Okay. Lakini na kaswali kamoja ka uzushi. Hujawahi kuhisi labda usaliti wowote, yani kwa sababu usiku ni muda kama mimi mwanamke natakiwa nikalale na mume wangu. Yeye mwanamke mwenzangu kule nyumbani hana mume. Hujawahi kuhisi ka usaliti kokote kutoka kwa mke wako?
Hapana, mke wangu hawezi kufanya kitu kama hicho kwa sababu tuna miaka 3 sasa katika ndoa hii na sijawahi kumwona akiwa na kiashiria chochote ni cha kuhusu michepuko.
Mimi nimuulize hivyo tu kwa sababu kutokana na kazi yako wewe ni changamoto.
Ni kweli, si unajua tena wala unaweza kujikuta umetoka huku kumbe nyumbani bwana kuna mtu anapiga ndoto kavu.
Basi sawa, ngoja mimi niende.
Ah, sawa madam, karibu. Haya.
Ile siku uliyokuja hapa na kujifanya unajua kipi nilichokuitia. Cha ajabu unashangaa unatoa shilingi 3,000 na kunipatia. Hivi wewe unanichukulia mimi ni wa bei hiyo?
Sasa ulikuwa na shida gani kama sio pesa? Maana nilivyokuwa nikikuangalia ulikuwa unaonekana kabisa unahitaji pesa, na ndio maana nikakupatia.
Wewe ni wa kiume. Sio kila kitu mpaka uambiwe. Kuna muda unapaswa kujiongeza na sio kuleta mambo ya pesa. Kama ni pesa mimi mwenyewe ninayo, naweza nikakupatia vile vile.
Sasa mbona kama unaanza kuniletea dharau? Au kisa kuja kwako? Ah, mimi nakwenda zangu, siku ukinihitaji utaniambia.
Sina huo muda wa kumuita mtu anakuja hapa na kunipatia pesa vya kununua dawa kwake. Wewe nenda tukawasalimie huko.
Karibu. Poa. Unajua nilivyokupigia simu uliogopa na ulishtuka, ila naomba uotee nimekuitia nini?
Ukisema hivyo utakuwa unanipa wakati mgumu sana. Kwa sababu naogopa naweza nikasema kitu ambacho kikakuudhi, kikakukwaza. Ni vyema ungesema tu, mimi nipo nakusikiliza.
Otea nimekuitia nini? Sasa nikisema mimi si uotee wewe, mimi hapa ndo nilokuita. Sasa otea nimekuitia nini?
Hapana bana, ni vyema ukasema tu. Siwezi kuotea kitu ambacho sijui ni kipi. Niambie tu unahitaji kusema.
Bana, otea wewe kwanza.
Lei, mbona unanipa wakati mgumu sana mama? Mimi bado nani naogopa kusema kitu ambacho sicho.
Hebu niambie. Natamani kusikia nini ambacho nataka kukizungumza.
Naona umeshindwa, ngoja nianze mimi sasa. Nimekuitia hapa, nimekubali lile ombi lako na nipo tayari kuwa mkeo.
Ni kweli unamaanisha?
Ndio, ni kweli.
Asante sana. Nadhani itabidi niharakishe kufanya mpango wa harusi. Nikoe mapema bila kuchelewa.
Sawa.
Kaka, hivi umeamua kabisa kutonitafuta? Hivi kaka, hii ni vita gani isiyoisha kaka?
Kwa hiyo wewe mlivyoamua kunitenga, mlitaka mimi niwabembeleze, si ndio? Lakini bado haitoshi, wewe na mama yako mliamua kunikataa kabisa yani. Mkifikiria kwamba mimi nitaishi maisha ya dhiki, maisha ya tabu au vipi?
Kaka, usizungumzie mambo yalishapita. Alafu isitoshe, mama mbona alishafariki muda tu.
Unasemaje wewe?